Mama huyu Bi Sada alikuja kwenye kliniki yetu ya kusikiliza kero za wananchi, kliniki ya tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2024, na akaja kuwasilisha maombi yake kwa Mheshimiwa Rais kwamba asaidiwe kwa sababu ya hali yake, aweze kusaidiwa mtaji wa milioni 1, lakini pia aweze kusaidiwa kiti mwendo ili mrahisishie katika kufanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tumeweza kuhangaika, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia utaratibu mbalimbali ameweza kutoa fedha hizi shilingi milioni 1 kwa ajili ya Bi Sada ili aweze kupata mtaji wa kufanyia biashara kama mwenyewe alivyoiomba. Lakini pia tumeweza kupata na hiki kiti ambacho ni kipya kabisa, kitamsaidia Bi Sada kuweza kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Oye! Nashukuru sana, nashukuru sana uongozi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan na uongozi wa taasisi zote, nawapenda. Asanteni sana.
Asante sana. Kama mama huyu yeye alieleza mwenyewe kabisa kwamba ana uwezo wa kufanya biashara, lakini tu anashindwa kwa sababu mtaji hana. Sasa unaweza kukuta pia wapo wengine ambao bado hawajaweza kufika mbele yetu. Afisa maendeleo ya jamii wa mkoa akishirikiana na wale wa wilaya atambue wote hao, tujue kila mmoja na mahitaji gani kupitia vyama vyao, na tuone namna ya kusaidia, kwa sababu hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Wakati Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anakabidhi, ametoa maelekezo ya kwamba tuwatambue watu wenye mahitaji maalum katika mkoa wetu wa Katavi. Kwa hiyo nimepokea maelekezo hayo, na mimi kwa kushirikiana na wenzangu katika ngazi za halmashauri na kwenye kata na vijiji tutakwenda kuwatambua ili kila mmoja basi tuweze kuona namna gani tunafikisha mahitaji yake kwenye serikali kuanzia ngazi ya mkoa na changamoto zake ziweze kutatuliwa kwa kadri ambavyo serikali itaona inafaa.